Una mwanamke ulikuja naye?
Have you come with a woman?
Mke wako yuko wapi?
Where's your wife?
Nimemwacha nyumbani.
Umemwacha nyumbani.
Yes.
Mbona mimi namuona uko naye?
I see you with her.
Namuona unambeba.
I see you carrying her.
Aisee, umefanyiwa kitu kibaya sana.
Something bad is done unto you.
Baya sana.
Very bad.
Sawa? Eh? Ushawahi kujua kwamba una neema ya kuoperate kwenye biashara?
Have you ever known that you have the grace to operate in your life?
Nimejaribu.
Eh?
Yes.
Ulishawahi kujua?
Have you ever known?
Nimejaribu.
Ongea basi.
Nimefanya biashara na zinaanguka anguka. Nimejaribu kufanya biashara mingi.
Umejaribu kufanya biashara
I've tried to do a lot of
Mingi na zina
mingi, ikadondoka,
they fall.
zikaanguka zote.
ikadondoka, ikadondoka, ukafika sehemu ukasema hapana,
Zikadondoka.
And you go to a point and you say, let me change.
ngoja nibadilishe. Eh?
Yeah, ni kweli.
Bwana asema hivi, wewe ni tajiri wa Afrika.
The Lord is saying so. You are the rich man of Africa.
People, man of God, prophesy.
Bwana asema wewe umezaliwa kufanya biashara duniani.
The Lord says, you are born to do business.
Unanielewa brother?
You understand?
Nakuelewa.
Yo, come here.
Njoo hapa.
Do you know him?
Unamjua?
Eh? Nani wako?
Namjua.
Who is he?
Ni rafiki yangu.
Ni rafiki wako.
Yes.
Nani ameendesha gari kati yako na yeye?
Nani?
Nani kaendesha gari kati yako na yeye?
Who has driven a car between you and him?
Mimi.
Huyu ndiye alikuwa anaendesha.
He was the one.
Pigia Yesu makofi.
Prophesy.
Make a good clap for Jesus.
You miss nothing.
Mimi sijaanza nao hapa, nimeanza nao walikotoka.
Oh yes.
I have begun with them from where they come.
Kuna watu wamelala hapa.
There are people are sleeping here.
Sema Yesu wangu,
Yesu wangu,
Say, my Jesus, help me.
nisaidie.
nisaidie.
Wangapi wanaamini Mungu anaweza kurudi na kwenda walikotoka?
How many believe God can go where they are coming?
Oh yes.
Eh?
Oh yes.
Pe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Nani wako huyu?
Who is he?
Ni rafiki yangu.
Ni rafiki wako?
Yes.
Okay, namsaidia.
I'll help him.
Sawa eh? Huyu akisafiri akifanikiwa utafanikiwa.
When you succeed, you'll succeed.
Sawa eh?
Are we together?
Yes.
Brother, umeelewa vizuri?
You understand me clearly?
Nakuelewa.
Eh. Wewe kitu kilichokushika ni kidogo sana.
What has hold you something man?
Lakini huyu ameshikwa na member wa Freemason.
He is held by the member.
Nyota yake iko Nairobi.
His ties at Nairobi.
Nairobi. Zaidi ya miaka 10.
More than 10 years.
Huyu jamaa anapotezaga tu hela.
This man is with
Ni kweli.
Eh? Zaidi ya miaka alianza kutafuta maisha akiwa kadogo.
more than 10 years. He started seeking life when he was young boy.
Akaanza kupambana.
Started fighting.
Alipotaka kunyanyuka, ngoja nikuulize swali.
When he wanted to rise, let me ask you a question.
Eh?
Yes, niulize.
Usiache ukweli kwa sababu ya changamoto.
Don't leave the truth because of challenges.
Sawa eh? Mimi sikujui na
Asante.
I do not know you and you do not know.
unijui. Eh? Leo ndio umekuja huku, si ndio?
Asante.
You have come here today.
Sasa nisikilize. Usijiache kwa sababu ya changamoto.
Don't leave yourself because of challenges.
Trust me.
Unaniamini?
Unaniamini?
Do you trust me?
Nakuamini kabisa.
Kabisa.
Totally.
Lakini hata hivyo mpaka ametoka Kenya amekuja huku.
But all in all,
Maana yake anakubali.
Oh yes.
that means he agrees to the grace.
Glory to Jesus.
Piga Yesu Kristo makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Hallelujah.
Mlipokuwa njiani, adui wa huyu walitaka kuwazuia, kuwakatisha tamaa, mkechelewa,
While you're on the way, the enemy of this one wanted to hinder you, to make you give up. It delayed.
Hamtakuta ibada.
Ni kweli.
You won't find the
Ni kweli.
Prophesy, man of God. The voice of solution to the nations.
Ukija hapa, mimi sianzi hapa, naanza na kule ulikotoka.
When you come here, I do not begin from the beginning from it.
Ndio Baba.
Pigia hapa makofi.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Unasikia? Huyo hakuwa ninyi. Nyie mmeona mlikuwa mnadadili. Wacha tuende tu, wacha tuende tu. Hata tuone tu.
Hata wakati tumefika Namanga, huyu akasema turudi tu.
Yes.
Hey, hey, hey.
Yes. Sikiliza nikwambie. Hongera.
Congratulations.
Sawa eh?
Asante.
Kwa sababu haikuwa ninyi.
Because it was not you.
Alikuwa adui.
It was your enemy.
Ameanza jana.
You started yesterday.
Ameanza
You
Jana.
jana.
started yesterday.
Eh? Na waona mnawekwa njia panda.
As you placed in dilemma, your tongue go through Moshi.
Mnaambiwa piteni Moshi. Ingine naambia piteni Namanga.
The other one is saying, no, go
Ni kweli.
Eh?
use Mana.
Ni kweli.
Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza tena kwa Yesu.
Walikuwa wanazungushwa hivi. Naona hivi.
Oh.
They were just surrounded.
Wanazungushwa hivi.
Hivi.
Wanaambiwa pita Migori.
They thought, no.
Migori ndio wapi?
Migori ni karibu na Sirare border.
Prophesy.
Malaika wa Bwana walikuwa Namanga.
The angels of the Lord were at Namanga.
Oh yes.
Wangekosea mpaka wasingefanikiwa kufika hapa.
They could not make it.
Ongeza makofi
Ah, those
Oh yes.
kwa kinara ya The Power Perfection,
Oh yes.
of the power perfection.
nyota ya kimataifa.
Oh yes.
And
Pigia Yesu makofi.
make a good clap for Jesus.
Rapapa.
Rebo satarararabozi.
I receive it.
Oh, yes.
Ninamuona malaika wa The Power Perfection
Oh
I see the angel of the power
amesimama Namanga.
yes, my Father.
perfection at Namanga.
Sikiliza, antena ya hii madhabahu ipo kila kona ya dunia,
Listen. The antenna of this altar is in every corner of the world.
Oh yes, my Father.
sio tu Ujerumani, hata hey!
No, German, hey.
Yeah.
Mwambie jirani yako lazima wasarende.
Tell your neighbor they must
Lazima wasarenda.
Pe Yesu makofi.
surrender.
Nisikilize brother.
Listen, bro.
Simple language. Ni lugha rahisi sana natumia.
Lugha right. Very simple language.
Wewe ni mfanya biashara.
You are a businessman.
Asante sana.
Sawa?
Asante.
Na nyota yako, kabla sijanyanyua miguu hapa, ni lazima, ni mamlaka, ni sheria iachiwe.
And your star. Before I lift my legs from this altar, it's a must. It's a law to be released.
Amen.
Glory to Jesus.
Sijui huyu jamaa ananielewa kweli.
I don't know if you really understand.
Nakuelewa.
Sasa unanielewa naongea nini kweli?
Do you understand what
Nakuelewa.
Nasema hivi, kabla sijanyanyua miguu yangu kwenye madhabahu, kabla sijarudi, hii nyota itakuwa imerudi hapa.
I say this? Before I lift my legs from this altar, before I come down, this star will be restored.
Nitashukuru.
Nimeshaongea kama nabii.
Oh yes.
I have spoken as a prophet.
Nyota yake inatakiwa irudi.
His star must be restored.
Akitoka hapa,
Oh yes.
When he comes out, when he gets back,
akirudi tena, akutane na nyota yake.
Ndio. Oh yes.
let him have encounter with his star.
Narudia, akutane na nyota yake.
Oh yes.
Let him have an encounter with his star.
Piga kelele, sema yes.
Shout Jesus.
Yes.
Wakitoka hapa wanatoka waking'aa,
Oh yes.
When they come out from here, they go out shining.
hawatatoka na uchawi,
They won't go with
Amina.
hawatatoka na mizimu.
witchcraft. They won't go with ancestors.
Amina.
Nisikilize, mtu anaye control maisha ya huyu jamaa ana magari makubwa,
Listen. A person controlling the life of this man has trucks.
ana magari
He has trucks.
Makubwa.
makubwa, na hizi magari sio za kwake, ni za huyu.
And these trucks are not his own, are for this man.
The way watu wanavyokuona na unavyojiona ni tofauti, lakini moja ya kitu ambacho hutaki ni watu wakuone maskini.
The way people see and the way you see it, it's two different. But one among the things that you do not want is people to see you poor.
Hutaki.
Hiyo sitaki kabisa.
Yaani hutaki kabisa watu wakuone maskini.
You don't want at all people to see you poor.
Sasa nisikilize, nikujue na kufahamu vizuri sana.
I know you very well.
Umesha fight mno, lakini unachopigania ni nyota yako.
You fought enough.
Unataka nyota ing'ae, mambo yaende.
But what you fight for, you want to start to shine, things to move.
Umeshapita mpaka njia zingine ambazo sio.
You have used even other parts that are not right.
Ni kweli.
Usipate shida. Najua mpaka mganga anaitwa nani.
Don't be troubled. I know even the name of the witch doctor.
Ah. Ah. The voice of solution.
Na wafahamu vizuri.
And I know him very well.
Wa kwanza ameshindwa, wa pili ameshindwa, ukaona
The first one failed, the second one failed. And you said,
Ni kweli.
hapa anapigwa tu hela yangu.
they're just taking my money.
Ni kweli.
Huu ndio wakati wako,
This is your hour.
Amina.
na hii ndio saa yako, haya ndio majira yenu.
This is your moment. This is your seasons.
Unanielewa vizuri?
You understand me?
Nakuelewa.
Aliye kuangusha ili yeye asimame, leo anaanguka yeye,
The one who so as he can say, you will fall down
Amina.
na wewe lazima usimame.
and you must stand.
Hawa watu kuna kitu hawajaelewa.
The things that they have not understood.
Na unabii wa kwanza
Oh yes.
The first prophet
uliotolewa na Simeoni
that was given by
Ndio.
kuhusu Yesu
Simeon concerning
Ndio.
ni kwamba huyu mtoto atakuwa sababu ya wengi kuanguka
Jesus is that this will be the reason
Ndio.
na wengi kuinuka.
for many to fall and others to rise.
Oh yes. Glory to Jesus.
Mwangalie jirani yako vizuri, mwambie kuna mawakala
Look at your neighbor clearly.
Kuna mawakala
Tell them they are agents.
wasipoanguka
If they do not fall,
wasipoanguka
wewe hutainuka.
wewe hutainuka.
you can never rise.
Pigia chapa makofi kama unaelewa.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Unasikia brother?
You hear me?
Kutoka leo
From today, come.
njoo. Pe Yesu Kristo makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Unahitaji nuru?
You need light.
Ndio.
Unahitaji neema?
You need grace.
Wewe naomba ufanye kitu kimoja, sawa?
Do one thing.
Mwanamke yeyote kama umpendi, mueleze tu ukweli, sikupendi.
Any woman, if you do not love, tell them the truth that I do not love you.
Sijui umenielewa
I don't know if you understand.
Nimekuelewa.
au hujanielewa vizuri. Kuna mwanamke unamdanganya, you
Nimekuelewa.
There's a woman that you are deceived.
know exactly in your heart you don't love her.
Unajua kabisa moyoni mwako humpendi.
Sawa eh?
Kweli.
Eh? Unajua kabisa.
Ukweli.
Lakini hauko huru kumwambia huyu mwanamke kwako ni giza.
But you're not free to tell her. This woman unto you is darkness.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
You understand?
Kwako ni nani?
Ni giza.
Ni giza.
She's darkness unto you.
Nisikilizeni wanaume.
Listen, man.
Wanaume!
Hey.
Niseme nisiseme?
Sema Baba.
Should I speak?
Pe Yesu Kristo makofi.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Umpendi, lakini kumwambia sikupendi unaogopa.
You do not love her. You're scared to tell her that you do not love her.
Aliyekuzindika kwenye madhabahu za waganga.
The one who has initiated unto the altars of witch doctor.
Na kama umemloga mume wa mtu na kushughulikia hapa hapa.
And if you have enchanted somebody's husband, I deal with you right here, right then.
Barabara.
Hapa kuna wachawi nini? Nasema kama umemloga mume wa mtu unashughulikiwa hapa hapa.
Are there witch? If you have enchanted somebody's husband, you're dealt with right here, right then.
Mbona hapa hamna makofi?
Why there are no claps here?
Umeelewa brother eh?
You understand?
Nimekuelewa.
Hiyo open. Ukitoka hapo unatoka na nuru, usiende kuharibu tena, sawa?
When you come out from here, come out with
Nimekuelewa.
Brother, mpende sana mkeo.
light. Love your wife.
Asante.
Sawa eh? Mpende
Mkeo.
Love your wife.
sana mkeo kwa sababu ni baraka kwako.
Because she's a blessing unto
Asante.
Mke wako ni sababu ya wewe kuwa na matumaini mpaka leo.
you. Your wife is a reason of you having hope until today.
Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Mpende
Love
Mke wako.
sana mkeo, sio
Asante.
your wife.
kidogo, sana, kwa sababu haujui kesho yako.
Love your wife very much because you do not know your tomorrow.
Lakini mimi kuna ninachokiona kwake kwa ajili yako kesho.
But there is what I see unto her for you tomorrow.
Yeye ni muombaji.
She's a prayer warrior.
Kabisa.
Eh?
Kabisa.
Kanaomba,
She's praying.
Kanaomba.
ndiye aliyewasaidia mkiwa na manga kwa njia ya maombi.
She's the one who has helped to know Namanga through prayers.
Malaika akasikia akawasaidia.
The angel heard and helped you.
Huyu mwanamke. Unaelewa vizuri?
You understand?
Nakuelewa.
So namjua ni nani.
I know who she is.
Nitakuambia siku nyingine ni nani.
I'll tell you another day who she is.
Mpe Yesu Kristo makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Hayo makofi sio ya Yesu unayemtumikia.
Those hands are not for Jesus that I serve.
Shika hii.
Take this.
Haya matunda ni matamu na ni machungu kwa adui wako.
Those fruits are sweet and they are bitter to your enemy.
Unanielewa vizuri
You understand?
Nakuelewa.
eh? Shika, pokea matunda. Hebu shika ile tunda. Njoo. Shika simu zake.
Come.
Msaidie simu. Njoo hapa.
Come.
Nyosha mkono wako. Sema Yesu, kutoka leo
Just say Jesus, from today,
Kutoka leo
kila nira
every
kila ni
ya kuzimu itoke kwenye anga yangu.
from hell, come out from my firmament.
Left! Out! Jesus mighty name.
Deliverance.
Out! Mighty name of Jesus. Come out! Jesus. Thank you Jesus. Naomba damu ya agano.
Bring the blood of covenant.
Tusiruhusu tena hasira ikakutawala eh?
Don't allow anger to dominate you.
Ha? Shika. Kunywa.
Take this. Drink.
Kunywa haraka.
Drink quickly.
Pe Yesu Kristo makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Lete kikombe nyingine.
Bring another cup.
Sema leo ni siku yangu.
Leo ni siku yangu.
Say, today is my day.
Waliojipanga
Those who are set
Waliojipanga
kuangamiza maisha yangu
to destroy my life,
kuangamiza maisha yangu
washughulikiwe leo.
let them be dealt with
washughulikiwe leo.
Pe Bwana Yesu makofi.
today.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo,
Kakae.
Go and have a seat.
tunamtangaza yupo, tunaona kazi zake jamani.